Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani. Simulizi hii imejaa visa na mikasa ya kusisimua. Simulizi inayoelezea maisha halisi wanaopitia baadhi ya watu wenye vipato vikubwa, watu wenye uwezo mkubwa kiuchumi, watu ambao wanaweza kununua kila kitu katika ulimwengu huu, lakini sio upendo wa dhati kutoka kwa watu wanaowahitaji. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Nelson amefanikiwa kuweza kujua ukweli kutoka kwa mpenzi wake Melissa, mwanamke ambaye aliamini ni mwanamke wa ndoto zake, lakini haikuwa hivyo kwa Melissa. Melissa yeye alimtumia Nelson kama kitega uchumi, na ni kweli Melissa ana mtoto mmoja pamoja na mpenzi wake Johnson alijitambulisha kwake Nelson kwamba Johnson ni kaka yake. Basi tunaendelea. Baada ya fumanizi hilo, Nelson akachukua maamuzi ya kuachana na Melissa, lakini pia alimtaka Melissa amwachie funguo ya nyumba pamoja na ya gari ili akaendelee maisha yake mengine. Basi Nelson anaendelea kutueleza. Nelson anasema kwamba wakati yote hayo yakiendelea, Melissa tayari alishakuwa amejiandaa, akanikabidhi funguo ya nyumba pamoja na ufunguo wa gari, lakini duka nilimwachia. Nilitaka iwe kumbukumbu nzuri kwake. Kama umaskini wake ndio unaomfanya awatumie wanaume vibaya, basi duka lile liwe mtaji kwake kwa ajili ya kuendeleza maisha yake na kumlea binti yake ambaye alisema anafanya yote haya kwa ajili ya huyo mtoto wake mdogo. Baada ya kukabidhiwa vitu vyangu, Melissa na Johnson taratibu wakaanza kupiga hatua za kuondoka eneo lile na kwenda kuendelea na maisha yao mengine. Sikutaka kujua wanakwenda wapi kwa wakati huo, bali nilichohitaji kujua ni amani ya moyo wangu kwa wakati huo. Nilihisi nimetoa mzigo mzito moyoni mwangu pamoja na kichwani mwangu. Basi nikafunga milango kisha nikaondoka kwenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta baba na mama wakinywa chai. Niliamua kujumuika nao pamoja mezani, lakini mama baada ya kunitazama usoni akaniuliza, "Nelson, ulikuwa unalia? Mbona macho mekundu?" Baba naye akaniangalia usoni kiumakini, kisha naye akasema, "Nelson, ni kweli ulikuwa unalia? Ni kipi kimekupata? Sababu sio kawaida yako, na ndani ya siku hizi mbili tatu haupo sawa. Haya, tuambie, sisi ni wazazi wako. Nini tatizo? Kitu gani ambacho kinakusumbua?" Nikamwangalia baba na mama, kisha nikawaambia, ni kweli mimi Nelson nilikuwa nalia. Nimelia sana wazazi wangu. Pia nimeumia sana kwa sababu nimeumizwa vya kutosha. Nilisema maneno hayo huku nikibubujikwa na machozi. Mama yangu pamoja na baba walinionea huruma sana, huku wote wakihitaji kujua ni kipi kimenisibu. Nikawaambia wazazi wangu, kwani mimi nina kasoro gani katika ulimwengu huu? Ina maana sijaumbwa vya kutosha, sijakamilika? Mbona baadhi ya vijana wenzangu wanapata wanawake wenye mapenzi ya kweli, lakini sio mimi Nelson? Au kuna kasoro yoyote ambayo wazazi wangu ninayo mnashindwa kuniambia ukweli? Niambieni, nitakuwa huru. Sitaki tena kusikia neno mapenzi katika maisha yangu. Nimeumizwa vya kutosha. Sitaki tena wanawake, hata kuungana urafiki sitaki. Niliendelea kuongea huku nikilia. Naye mama yangu machozi yakamlenga machoni kutokana na jinsi nilivyoumizwa. Ikiwa kama mzazi ilimuuma sana. Kisha akaniambia, "Nelson mwanangu, wewe ni kijana mzuri tena handsome, mwenye kila sifa ya kuitwa mwanaume. Mwanangu, mimi mama yako nimekuzaa wewe ukiwa huna kasoro yoyote ile mtoto wangu. Wewe ni mwanaume tena rejali, mwanaume wa ndoto ya mabinti wanaojielewa na kuthamini nini maana upendo wa kweli na wa dhati. Sitaki kujua huyo binti amekufanyia kipi kiasi kwamba utake kuwachukia wanawake, lakini naamini huenda wakati wako bado hujafika wa kumpata mtu aliye sahihi kwa upande wako. Usikate tamaa mapema kiasi hicho mwanangu, unatuumiza sisi wazazi wako." Mama aliyasema hayo kisha akanyanyuka na kunikumbatia huku akinipigapiga mgongoni kwa utulivu kabisa. Maneno yale ya mama yakanipa ujasiri mwingine, tena ujasiri mkubwa, kwamba kumbe mimi ni kijana mzuri, lakini nakutana na wanawake ambao si sahihi kwa upande wangu na sio hatima yangu. Nikajipa moyo kwamba nitajaribu kwa mara nyingine na kwa mara ya mwisho. Ikitokea tena nimesalitiwa, basi mapenzi na mimi ndio basi tena. Baba naye akaniambia, "Mwanangu, Dunia haipo rahisi hivyo kama unavyofikiria, na upendo wa kweli hauwezi kuupata kwa watu wanaokujua hali yako kiuchumi. Wanawake wengi wanakutumia kwa sababu ya utajiri tuliokuwa nao, hivyo ni vigumu kumpata au kumjua ni nani mwenye mapenzi ya dhati na wewe. Lakini mimi nina wazo moja. Wazo gani hilo baba? Nikamuuliza kwa shauku ya kutaka kujua ni wazo gani ambalo baba anataka kuniambia. Baba akaanza kuniambia kwamba, Nelson mwanangu, unajua tumefanya kila njia ili upate mwanamke wa maisha yako, lakini imeshindikana. Kila aliyekuja alikuja kwa maslahi yake binafsi kwako na wamekutumia vibaya. Sasa nilikuwa nawaza kwamba kwa nini usiende mkoa mwingine ambao hawajui chimbuko la familia yako na maisha yako, ili ukaanze maisha ya kawaida, yani ukaanze maisha kama kijana unajitafuta, halafu mwanamke atakayeridhika kuishi na wewe kwa maisha ya chini kabisa, huyo ndiye atakayefaa kuwa mke wako, na sisi tutampokea kwa mikono miwili. Au Mama Nelson unasemaje? Baba akamtupia swali mama. Mama akatafakari kisha akasema, ila ni kweli, nafikiri wazo hili linafaa kabisa. Kisha mama akaniambia, Nelson mwanangu, mimi naona wazo la babako ni zuri, au wewe unalionaje hilo? Nikamwambia mama, ni sawa, wazo lipo vizuri, lakini ni mkoa gani nitaenda na nitaanzia wapi? Baba akaniambia, wewe tuambie tu kwanza, kama umekubali, halafu hayo mengine atafuata baadaye. Nikamwambia ndio baba, nimekubali. Baba akasema sawa, wewe kunywa chai, kaoge kisha upumzike. Baadaye nitafanya mpango tujue tunafanyaje. Nikasema sawa. Nikanywa chai kisha nikaelekea bafuni kuoga. Baada ya hapo nikajitupa kitandani nikalala usingizi wa fofofo. Nililala sana siku hiyo. Nikaja kushtuka saa 2 usiku hivi, ambapo mama alikuja kuniamsha kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Basi nikaamka nikaenda kujumuika mezani pamoja na familia yangu. Nilipofika mezani nilimkuta baba akiwa anaendelea kula, na mimi nikanawa mikono kisha nikaanza kula. Baba akaanza kwa kuniambia, Nelson, ule mpango tayari umeshakamilika. Nimeshapata sehemu ambayo utaishi maisha ya kawaida, lakini pia ili kuweka uhalisia wa kimaisha ya kimaskini itabidi uwe unauza biashara ndogo ndogo. Sasa utachagua kuuza mkaa, genge la vyakula au uwe unazungusha karanga. Nikasema sawa, ni mkoa gani ambao natakiwa niende? Baba akasema unatakiwa uende Mwanza, na ili uzoee mazingira mapema inatakiwa uende kesho, na tayari kuna mtu ameshaandaa mazingira ya wewe kufikia. Lakini kitu ninachokusisitiza mwanangu, wakati unaigiza maisha ya kimaskini, hakikisha unakula chakula ambacho hakitakuletea madhara. Kulala utalala kwenye maboksi chini, lakini hakikisha unalala ndani ya chandarua ili usije ukaumwa na mbu na ukapata malaria. Nikamwambia baba, sawa, nimekuelewa na nitafanya kama ulivyoniambia. Nitazingatia kila kitu ili nipate mwanamke sahihi katika maisha yangu. Baba akaniambia kuna mtu anaitwa John ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wangu, na huko mkoani Mwanza nitakaa katika mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Sabasaba. Kwa hiyo kesho itanibidi nijiandae na safari. Kuhusu nguo za kuvaa, zote zipo tayari na zinalingana na mazingira ambayo naenda kuyaishi. Nilifikiria sana, lakini kwa kuwa maji nimeshavulia nguo, sina budi kuyaoga. Nilijipanga kiakili kwamba Nelson mimi naenda kubadilisha jina, lakini sitaitwa Nelson. Kwa hiyo kesho itabidi nijiandae na safari. Kuhusu nguo za kuvaa, zote zipo tayari na nguo hizo zinaendana na mazingira halisi ambayo naenda kuishi maisha hayo. Baba akaendelea kusema, mengi nimeshakuandalia, mengine sasa ni jukumu lako la kumpata huyo mwanamke sahihi wa maisha yako. Hakikisha umpati tapeli wa mapenzi kama ambavyo umewapata hao wengine. Nikamwambia baba, sawa, nimekuelewa, lakini vipi kuhusu jina langu? Nitatumia nani? Nitumie jina hili hili la Nelson? Baba akaniambia hapana, wazo zuri ni kubadilisha jina, na hapa nimefikiria utaitwa James. Kwa hiyo kuanzia sasa jina lako la Mwanza utakuwa unaitwa James. Ulikalili vizuri hilo jina. Kisha akanipa namba ya kuwasiliana na John ili nitakapofika nisipate usumbufu wala nisipate shida kuonana naye. Lakini pia alinitumia picha za mtu huyo anayefahamika kwa jina la John. Alionekana ni kijana mchakalikaji, na sijui baba alimpata vipi huyu kijana. Kimuonekano tu alionekana ni kijana mpambanaji wa maisha ya mjini. Basi nikamwambia baba, sawa, kimuonekano huyu inaonekana nitaendana naye na atanifundisha mambo mengi sana. Baba akasema sawa, sisi tunachohitaji ni furaha ya moyo wako. Tutafanya kila kitu mtoto wetu ili mradi tu utimize malengo yako. Tunakupenda sana. Unajua wewe ndio mtoto wa kipekee katika familia hii.
Tumehangaika sana kupata mtoto mwingine, lakini Mungu alitupa wewe. Kwa hiyo hatuna budi kukulinda kama mboni ya macho yetu. Kwa hiyo tafadhali, ukiona mambo yamekuwa magumu, usisite kurudi nyumbani. Kama haikuandikwa wewe kuwa na mke, sisi wazazi wako hatuja kuchoka. Tutakulea daima maisha yetu yote kama mtoto. Tunaamini mwanamke sahihi atakuja kwa wakati wake. Hivyo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akusimamie, akulinde, akuletee mwanamke aliyekuwa bora kwako. Hatuhitaji tena kuona chozi lako la kuumizwa, bali siku nyingine tuone chozi la furaha, tabasamu ikiwa imetanda katika uso wako, huku pembeni ukiwa umempata mwanamke wa ndoto zako. Nilifurahi sana kusikia maneno yale ya baba. Kiukweli maneno yale ya baba yalinifanya nijione shujaa tena, yalinifanya nijione Nelson mpya, lakini kwa sasa naenda kuitwa jina la James. Kwa hiyo usiku nikawa na kalili jina James, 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 James. Naitwa James Martin, James Martin. Kwa hivyo nitaenda kulala chini. Kwa hiyo kitanda changu nitakiacha, kila kitu changu nitakiacha. Nilifikiri mambo mengi sana. Ni kama tu akili yangu ilikuwa inajiandaa kukipokea kile nitakachokipata, chochote kile kutoka katika maisha haya mapya ambayo naenda kuyaanza, maisha ya kiumaskini. Basi nilikubaliana na baba kwa kila kitu ambacho aliniambia. Nilikumbuka kila kitu alichoniambia. Kimoyomoyo nikasema asante babangu. Hii ni safari ya mwisho, safari ya kumtafuta mpenzi, mke wa maisha yangu, mwenye mapenzi ya dhati, ambaye atanipenda mimi James wa kimaskini na si Nelson mtoto wa kitajiri. Mama yangu akaniombea kwa Mungu nifanikiwe kumpata mtu sahihi kwa upande wangu. Usiku huo ukapita, tayari nilikuwa nimejiandaa kufikiria kwamba natakiwa kuanza maisha ya kawaida kuanzia asubuhi ya siku hiyo, japo sikuwahi kuishi maisha hayo kutokana na mazingira niliyokulia. Nilizoea maisha ya kifahari, maisha ya kitajiri. Yaani mimi kutoka hapa nchini Tanzania kwenda nchi za nje ni kama na kutoka hapa Tabora kwenda Sikonge. Pesa si tatizo kwa upande wetu, kila kitu nakipata, lakini upendo wa dhati nimeukosa Nelson mimi. Basi asubuhi ilipofika nilijiandaa kwa ajili ya safari. Baba yangu alinisindikiza hadi stendi kuu ya mabasi ya mkoa wa Tabora. Basi nikapanda gari mojawapo linaloelekea mkoani Mwanza. Nilivaa kikawaida sana. Nilikuwa nimevaa shati ya drafti kwenye kola ikiwa imechanika chanika kidogo. Nilivaa kanda mbili zenye rangi ya njano. Nilivaa suruali kubwa sana. Nilivaa suruali kubwa sana kiasi kwamba hata ningekutana na wewe njiani ambayo unanifahamu Nelson mimi, usingenigundua kiurahisi. Mama yangu alikuwa anacheka ndani ya gari namna mtoto wake nilivyo. Akasema, hakika mtoto wangu umaskini haukufai, tafuta pesa. Mama japo aliongea kiutani, lakini vile nilivyojiona nilijisi nilikuwa huru. Basi katika siti ya gari nilikaa na dada mmoja hivi mrembo. Alikuwa ni mrembo kweli, lakini kutokana na muonekano wangu hakutaka hata kuitikia salamu yangu. Nilimsalimia, dada mzuri, mambo? Akaniangalia, akanipandisha, akanishusha, kisha akaangalia pembeni. Nikamsalimia tena, mambo dada, nakusalimia. Akanijibu, he, we kaka, kwani salamu lazima? Hebu kaa huko. Jamani, yani safari imeshakuwa na nuksi. Asubuhi asubuhi yote nakaa na mtu kama wewe. Nikamwambia, dada samahani, kama salamu yangu kwako ni kikwazo, nisamee mimi. Hapo akili yangu ikaniambia kwamba sasa mimi ni James. Kama dada huyu ameshindwa kunitambua, kama dada huyu ameshindwa kunipenda kulingana na muonekano wangu, basi hizi sio taipu zangu. Naenda Mwanza kumtafuta mwanamke wa aina yangu. Basi tukaendelea na safari. Ilipofika mida ya saa 8 mchana, tayari nilikuwa nimeshawasili mkoani Mwanza. Muda wote wakati wa safari nilikuwa nikiwasiliana na John, mtu ambaye baba alinitafutia kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kuishi huko mkoani Mwanza. Basi baada ya kufika nilimuona akinisubiri kwa sababu nilimtumia picha ya jinsi nilivyo kwa wakati huo. Basi John bila kupoteza muda akanipungia mkono, James, James, James. Nikaa nashtuka, James tena, James mimi au kuna James mwingine kwenye gari? Lakini nikakumbuka kwamba huku natakiwa kutumia jina la James. Akaja akanipokea vizuri, kisha akasema, karibu bwana, karibu James, karibu sana Mwanza. Nikamwambia asante. Basi tukakodi pikipiki, tukapanda, huku mkononi nikiwa nimebeba begi langu maarufu kama la shangazi Kaja. Baada ya hapo tukafika eneo ambalo ndo mtaa wenyewe ambao nitakuwa naishi, mtaa wa Sabasaba. Tulifika katika moja ya nyumba ambayo Ilikuwa na wapangaji kama 7 hivi. Niliwakuta baadhi ya wapangaji wakiwa wanaendelea na shughuli zao, wengine wakiwa wanaosha vyombo, wengine wakiwa wanapika, wengine wakiwa wanafua, wengine wakiwa wamekaa wanaperuzi tu kwenye simu zao. Sikutaka kuwapita bila salamu, nikawasalimia. Habari za saizi? Wote wakageuka kuniangalia, salamu ile ilikuwa imetoka wapi? Salama. Kuna wengine waliniitikia kwa bashasha, kuna wengine waliitikia kwa dharau, kuna wengine wakajifanya kama hawajasikia. John akaanza kunitambulisha. Jamani, wewe Mama P, kuna mama mmoja alikuwa amekaa pembeni. Wewe Mama P, nilikwambia kwamba leo tutakuwa na mgeni. Mgeni mwenyewe ndio huyu, anaitwa James. Kwa hiyo ndio mpangaji mpya, ametoka mkoani Tabora. Kwa hiyo amekuja kujitafuta huku Mwanza, maisha ya Tabora yamemshinda. Hivyo amekuja kujitafuta. Nilikuwa naomba tumpe ushirikiano kwa kile ambacho atahitaji kukijua. Mama pia alionekana ni mwanamke ambaye alikuwa anajielewa. Akasema sawa, karibu James. Kama ulivyosikia kutoka kwa John, mimi naitwa Mama P, ni mpangaji mwenzio. Kwa hiyo kama utakuwa na kitu unahitaji basi utaniambia niweze kukusaidia. Karibu. Bado ni kijana, damu inachemka, endelea kujitafuta. Nikamwambia asante Mama P, nimefurahi kukufahamu. Basi John akafungua kile chumba. Jamani, kulikuwa na maboksi kweli kama alivyoniambia baba. Maboksi yalikuwa yametandikwa chini kama 4. Kulikuwa na mito miwili ya kulalia. Pembeni kulikuwa na stuli pamoja na ndoo ndogo ya maji. Lakini pia kulikuwa na jiko pamoja na sufuria na sahani chache. Kulikuwa na baadhi ya vyombo tu vichache. Na John kwa msisitizo, badala kusema hata afungue mlango taratibu ili arudishie, akaufungua mlango wote shwa, kila mtu akawa anaona kilichopo mule ndani. Nikaona majirani wengine wanacheka, hehehe, ama kweli kujitafuta ndio ulale kwenye maboksi hizo mbavu au vyuma? Hey, jamani, mwanamke utakayempata sijui hata mwanamke wako atapita njia gani hapa, maana sio kwa maboksi hayo. Kuna jirani mmoja ambaye alionekana ni mbea mbea kweli, aliongea maneno hayo. Nilimwangalia, sikusema chochote. Nikaingia ndani mimi pamoja na John kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kufanya. Basi baada hapo tukaingia tukafunga mlango. John akatoa karedio kadogo akawasha mziki ili tuweze kuzungumza. Akaanza kuniambia, Nelson, baba yako ameniambia kila kitu kuhusu wewe na mpango wote nimesuka mimi pamoja na baba yako. Nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba unampata mtu sahihi katika maisha yako. Na hii ndio safari ya kwanza tunaanza katika maisha ya uswahilini. Kwa hizo kelele, hayo maneno maneno unayosikia, wewe yazoee tu na uyapuuze. Usije ukajikuta siku umekwazika ukaropoka kwamba wewe ni mtoto wa kitajiri. Fahamu kwamba hapa unaitwa James na sio Nelson, na umekuja kutafuta maisha. Hakikisha kila mtu hapa anajua maisha yako ya kimaskini. Mfano unaenda barabarani unanunua miogo, lakini babako amenipa ratiba nzima na vyakula vyote unavyovipenda. Kwa hiyo mimi usiku nitakuwa nakuletea chakula chako kizuri, unakula asubuhi na vitoa vitu. Nikamwambia sawa, asante sana John, nafurahi, naamini utakuwa rafiki mzuri kwangu. Akasema usijali Nelson, ila kwa saizi itabidi nizoee jina la James. Usijali James, tuko pamoja, sisi wote ni wanaume, najua unachokipitia. Sawa. Nikamwambia sawa. Sasa ni biashara gani ambayo nitaifanya? James akaniambia kwamba hapa jirani kuna soko, kuna mtaa unaitwa Big Bite, sokoni kwa Msuka. Pale yeye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo, ana genge la kuuza mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo pale naweza nikaweka biashara ya kuuza maji ya kufunga kwenye vifungashio, maarufu anaita maji ya kandoro. Kwa hiyo nitakuwa nafunga nauza maji 200 200. Ikiwezekana nitakuwa nazungusha, natembea kidogo, kisha narudi kwenye biashara. Naamini katika mizunguko hiyo utapata mwanamke ambaye yuko sahihi kwa upande wako. Kama mwanamke atakubali kuja kulala kwenye haya maboksi, kukubali kuishi na mtu ambaye anauza maji ya kandoro, huyo atakuwa ni mwanamke wa kipekee sana na mwanamke mwenye moyo wa dhahabu. Kama ukimpata, hakikisha unampenda. Nikamwahidi John kwamba nitafanya hivyo kama alivyoweza kuniambia. Naam, Nelson ameamua kuigiza maisha ya kimaskini. Je, atafanikiwa kumpata mwanamke wa ndoto zake? Mimi na wewe hatujui. Lakini usikose kufuatilia mwendelezo huu wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nimpende Nani katika sehemu ya 5. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube napatikana kama Faraja Simkwai.